Klabu ya Yanga imejivunia alama moja katika mechi yao dhidi ya JKT Tanzania ambayo imekuwa na upinzani mkubwa sana kwa hivi vilabu vya Simba na Yanga pindi zinapokutana, lakini mambo yamekuwa ni mengi sana. Mashabiki wamelaani kitendo hicho cha klabu hiyo kuweza kutoa sare na klabu ya JKT Tanzania na kwamba hawakufurahishwa na matokeo hayo. Ukipitia mitandao mbalimbali ya kijamii especially Instagram, kwenye pages mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya kuripoti taarifa za kimichezo, wanasema kwamba wachezaji wetu sasa hivi wamekuwa na relax sana, wanacheza kwa dharau, hawajitumi na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata kama tuna uhakika asilimia labda kama 80 ya kupata ubingwa, lakini tunatakiwa kupambana ili tupate furaha zaidi. Kwa hiyo inabidi tuongeze idadi ya magoli, inabidi tuongeze idadi ya vichapo, maumivu yawe makali kwa vilabu vya nchini Tanzania kuweza kutotamani kabisa kucheza na klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine wa Simba, wao wako Zanzibar kwa ajili ya kambi ambayo ni kujiandaa na michezo ambayo inakuja mbele yao, lakini lawama zimetupwa zaidi kwa kocha Benchika ambaye anaonekana mbinu zake kidogo zinakuwa na mushkeli baada ya kuweza kumwanzisha sana mchezaji Saido ambaye amekuwa haonyeshi mwenendo mzuri kwenye mechi mbalimbali. Ukizingatia mechi ya Al Ahly, mechi mbili zote amecheza kwa asilimia 80 ya mchezo, lakini amekuwa hadelivi kile kitu ambacho wana Simba walikuwa wanakitarajia. Hafungi magoli, finishing yake imekuwa ni mbovu, amekuwa anashindwa kupapatua zile ngome za wapinzani wake, lakini amekuwa akiaminiwa hivyo hivyo na amekuwa akipewa nafasi lakini wengine pia wamesema kwamba Luis Miquissone amekuwa na ubora pindi ambacho anaingia dakika za 80 amekuwa akibadilisha kitu na huenda pengine goli au matokeo kuweza kuwa sawa. Ukiangalia game ambayo amecheza na Ihefu, unaweza ukaona baada ya yeye kuingia kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi na kuweza kupatikana penalty na kuweza kusawazisha. Kwa hiyo hiyo pia ilileta chachu zaidi. Kwa hiyo mashabiki wameshauri zaidi aweze kumwanzisha Miquissone, lakini kuna shida katika upande huu wa Shomari Kapombe ambao umekuwa ni kama uchochoro wa magoli kwa mechi nyingi. Ukiangalia mechi dhidi ya Al Ahly, Shomari alichoma, lakini mechi dhidi ya Al Ahly hiyo hiyo Mohamed Hussein upande huku alichoma. Kwa hiyo unaweza ukaona backline ya Simba inaruhusu magoli kwa mechi kwa average ya kubwa sana ambayo
Poa poa.
wanaruhusu magoli kwa average kubwa sana ambayo pengine inaweza ikawa ni hatari sana kwao. Katika mechi tano wanaruhusu magoli mengi. Kwa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ngome yao ya ulinzi haiko vizuri. Lakini mgogoro mingine ni ya wachezaji pamoja na kocha na vitu vingine kama hivyo. So tusubiri tuone hizi mechi zilizobakia watafanya jambo gani ambalo.